Mtazamaji wa East Africa TV, hapa ni katika eneo la hifadhi ya wanyamapori la Makuyuni hapa wilayani Monduli mkoani Arusha, ambapo hii leo uongozi wa bodi ya wakurugenzi mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori Tanzania TAWA umeweza kufika hapa katika ukaguzi wa utekelezaji wa miradi ya kimaendeleo katika eneo hili la hifadhi, ambapo miongoni mwa miradi hiyo ni pamoja na ujenzi wa barabara ndani ya eneo hili la hifadhi, lakini pia mabwawa yatakayokwenda kusaidia swala zima la watalii kutembelea kwa wepesi na kuona wanyamapori, lakini pia wanyamapori kuweza kupata huduma ya maji kwa urahisi ndani ya eneo hili, hatua itakayokwenda kusaidia kupunguza ama kuondoa kabisa migogoro baina ya wanyamapori na wananchi ama jamii.
Naitwa Dr. Simon Mduma, ni kaimu mwenyekiti wa bodi ya TAWA ambayo ni mamlaka ya kuhifadhi wanyamapori. Leo tuko kwenye eneo la Makuyuni Wildlife Park. Tumekuja ziara hii fupi ya wajumbe wa board kuja kukagua miradi ya maendeleo kwenye hifadhi yetu hii ya Makuyuni Wildlife Park. Tulikuja tukiwa na malengo matatu katika kukagua miradi ya maendeleo kwenye eneo hili. Cha kwanza ilikuwa ni kukagua ujenzi wa barabara. Hifadhi hii ni mpya, ilikabidhiwa takriban mwaka mmoja uliopita, na katika mchakato wa kuiendeleza na kuiandaa kwa ajili ya kupokea wageni kulikuwa na umuhimu wa kuongeza barabara kwenye maeneo haya ili wageni watakao kuwa wanatembelea eneo hili basi wawe na wigo mpana, kwanza kuiona mandhari nzuri sana ya eneo hili, lakini vile vile kutoa nafasi kubwa ya kuona vivutio ambavyo viko kwenye hifadhi hii. Kazi hiyo tumeifanya asubuhi hii ya leo, tumezunguka na tumeona maendeleo ya ujenzi wa barabara. Ni kazi ambayo inaridhisha, ni nzuri, na kwa ratiba ambayo ipo kwa makubaliano kwenye mikataba, kazi ya ujenzi wa barabara inaendelea vizuri sana, hilo tumeridhika nalo. Shughuli ya pili ilikuwa ni kwenda kukagua eneo ambalo litajengwa bwawa la kukusanya maji. Eneo hili kwa ujumla wake huwa lina tatizo la maji kipindi cha kiangazi, kunakuwa na ukame, na hiyo imekuwa inasababisha wanyama kwenye eneo hili kutoka na kutoka nje ya hifadhi, na hii inaleta migongano na wananchi wanaotuzunguka hapa. Kwa hiyo mpango huo wa kuchimba hilo bwawa upo, tumezunguka, tumeona eneo lenyewe linaridhisha, na hiyo kazi itaanza muda mfupi tu ujao. Mikataba imeshasainiwa na sasa hivi tayari kuanza hiyo kazi. Lengo la tatu, hili lilikuwa ni eneo ambalo ilikuwa ni mashamba ambayo yalikuwa yanatumika ilikuwa na matumizi tofauti na uhifadhi wa wanyamapori. Kuna miti ya jamii ya eucalyptus ambayo ilikuwa imepandwa katika eneo dogo, lakini ilikuwa inaonekana hapa si mahali pake. Kwa hiyo katika ziara iliyofanyika awali, bodi ilikuwa imeelekeza kwamba ni vizuri hiyo miti ya jamii ya eucalyptus iweze kuondolewa na turuhusu uoto wa asili ambao ndio utakuwa manufaa zaidi kwa ajili ya wanyama kwenye eneo hili. Tumeonyeshwa kazi hiyo imekwisha fanyika vizuri, imekamilika, miti yote imeshakatwa, na sasa hivi kazi iliyobakia ni kwa tabia ya miti ya jamii ya eucalyptus, lile kisiki chake kikibakia kinachipua tena, na kazi kubwa walionayo sasa hivi ni kuzuia hiyo miti isichipue tena, na wanafanya hivyo kwa kutumia njia mbalimbali. Kwa hiyo kwa jumla ziara yetu kama bodi ya mamlaka hii tumeridhika na kazi zote ambazo zilikuwa zimeelekezwa, kazi ambazo zimekamilika na nyingine ambazo bado zinaendelea kufanyiwa kazi. Kwa hiyo imekuwa ni mafanikio makubwa sana. Vitu vichache ambavyo tumeweza kushauri, lakini hata hivyo wataalam tayari walikuwa wameshaviona, ni kuweka matoleo kwenye barabara zetu.
Na vile vile eneo ambalo linatumika kuchimba kifusi kwa ajili ya kuimarisha barabara zetu, kazi hiyo itakapokamilika lisiachwe tu likawa shimo na ikawa tena ni kwanza litaharibu mandhari, lakini inaweza ikawa ni tatizo kwa wanyama vile vile. Kwa hiyo kuwe na mpango wa kulirekebisha likae vizuri, na ikiwezekana hata uoto wa asili ujitokeze na lile eneo lisionekane kama ni mahali pa takataka.
Kwanza kikubwa, TAWA imekuwa inalaumiwa kwamba migogoro imeongezeka kati ya wananchi na wanyamapori, lakini bwawa hili kama ambavyo tumeliona na ukubwa wake linakuja kutatua kero moja kubwa sana ya kuhakikisha wanyama sasa hawatoki wanyamapori humu ndani kwenda nje, kwenda kuwa na mwingiliano na binadamu na kuleta zile vurugu. Kwa hiyo tunashukuru sana jitihada ambazo management mnazifanya, lakini nipende pia kutumia fursa hii kwa kusema Makuyuni ambayo tunaitengeneza inakuja kwenda kuchangia kwenye jitihada za serikali za kuongeza utalii wa ndani, lakini na kuleta vivutio kwa watu ambao wako nje waje waione Tanzania. Na hasa sisi Tanzania tunajivunia rasilimali ambazo tunazo, sio tu za misitu, lakini pia na hawa wanyamapori ambao tunao. Tumeona humu wingi wa tembo ulipo. Hata mimi leo nimejionea tembo ambaye ni mkubwa, sijawahi kumuona kwa macho hivi. Kwa hiyo tunashukuru sana pia serikali yetu ya awamu ya sita chini ya rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye amekuwa ni balozi wa utalii. Na sisi kama TAWA tunasema tuko nyuma yake. Tunaunga mkono jitihada hizo kuboresha kivutio hiki ili kesho Tanzania tunayosema ni ya utalii inapotajwa na Makuyuni iwe ni moja ya eneo ambalo sote tutakuja kupumzika.
Kuanzia tumeingia katika eneo hili la Makuyuni, kwanza tumekuwa ni auheni kwa wananchi ambao wanaishi katika eneo hili. Eneo la Makuyuni kuna mtawanyiko mkubwa wa wanyamapori. Wanyamapori wanafika mpaka kwenye maeneo ya makazi ya watu. Kutokana na kwamba eneo hili ni kame, yale maeneo ya watu yana mabwawa ambao wamechimba. Lakini kuanzia tumefika katika eneo hili, tumekuwa tukiwasaidia wananchi endapo kunatokea changamoto kama hii.
Lakini sisi tunakimbizana na muda kwa sababu ili eneo tunaamini kabisa kutokana na ukaribu wake kutoka Arusha, maana yake linaweza likawa kivutio kikubwa sana, na lengo letu kubwa tumeilenga mashindano ya AFCON ya mwaka 2027, tukiamini kabisa kutakuwa nchi itapokea wageni wengi.
Serikali kupitia mamlaka hii ya TAWA imeweza kuwekeza kiasi cha zaidi ya shilingi bilioni 1 katika kufanikisha azma ya utekelezaji wa miradi hii katika eneo hili la hifadhi ya Makuyuni itakayoenda kuongeza tija katika swala zima la utalii katika eneo hili. Kutoka hapa katika eneo la hifadhi la Makuyuni hapa Monduli mkoani Arusha, Msagati Julius, EATV.